Tuko na mrembo wetu hapa, wasiseme oh, hatutembeenge na warembo. Kuna mrembo hapa na ni mrembo zaidi, si ni kweli? Mheshimiwa Pauline Njoroge, karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Sitasema mengi, lakini Biblia inasema Proverbs 29 that when the righteous rule, the people rejoice. But when the evil rule, the people mourn. We are mourning as a country. Tunaangalia tunaona watu wamekata capitation ya masomo, wamekata imefika karibu hapo, wamechukua hiyo pesa wamepeleka State House. Wamereduce pesa ya health, wamereduce kila kitu State House. Budget imetoka 4 billion, sasa wako na 17 billion. Au ni watu wanalilia mwananchi. Cancer, mashine ya cancer Kenyatta, it is broken down. Wamama in some of the public hospitals wanashare vitanda after kujifungua. Mafuriko hatujatayarika. Tukaanza kufanya hiyo list hapa, tuta spend the whole day here. Lakini tuombe that God may give us righteous people to rule this nation so that we may rejoice. Asante.
Asante sana, asante sana Pauline. Sasa tunaenda kwa mheshimiwa kule Kisii, Engineer Obadia Barongo. Karibu mheshimiwa Gen Z pia.
Covenant Church, praise God. And Asobabogi. Jina langu ni Barongo Obadia, mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu, na ningependa kuwajulisha kwamba mimi nakuwa jirani yenu Narok County kwa ward moja karibu na nyumbani kwetu pale inaitwa Shankoe. Sasa mkiangalia jinsi ambavyo leo nimevaa sare ya kushabikia Arsenal, sawa ama si sawa? Jana tulidhalilishwa na Gor Mahia pale.